Zimbabwe ni miongoni mwa nchi ambazo sasa hivi ziko kwenye headline sana, especially kwenye haya matukio ambayo unakuwa unakutana nayo kila baada ya dakika mbili. Nafikiri utakuwa unaona kupitia smartphone zenu huko, kila time watu wanazungumza na Zimbabwe tu. Sasa huenda hujui kiundani ni kitu gani ambacho kinaendelea huko Zimbabwe. Roma Mkatoliki sijui aliwaza nini kusema anakwenda Zimbabwe kipindi hiyo, hata Zimbabwe haiko kwenye umaarufu huu. Tuna swali pia la kumhoji Zimbabwe, kulikuwa na kitu gani huko Roma au vipi? Chibu D ameimba ngoma yake moja mle ndani, anasema kidole kidole kidole. Hasa kidole ndo trending mpya sasa hivi ambayo inapita na inasumbua sana vichwa za watu huko mtaani, na kila mtu amekuwa anatamani kufahamu pia juu ya hizi vidole zina vitu gani, kwa nini na zinapelekwa wapi. Sawa, hii ni Hot Chamber na mimi niko hapa kukufahamisha machache kati ya mengi juu ya hizi vidole ambazo zinaendelea huko Zimbabwe. Uhaba wa ajira ambao unapatikana huko Zimbabwe, cause nafikiri hapa TZ mmekuwa mnalalamikia sana ajira. Sasa mfahamu kwamba ukata wa ajira hili ni janga la Afrika nzima, na sio Afrika tu, duniani kote ajira bwana imekuwa mchongo sana, lakini imekuwa ni fursa ambayo Zimbabwe imeweza kupatiwa jibu kwa sababu nafikiri imejitokeza. Kuna hospitali pia ambayo inafanya hii biashara, vinanunuliwa vidole vya miguu, yani kidole gumba kwa mfano, especially hichi kidole kikubwa, sijui unaelewa ukisikia kidole gumba, kidole kikubwa cha mguuni hiki kiko na bei yake, ambapo naambiwa ni takriban dola 40 na kitu hivi kidole hiki cha kwanza, ambazo ukizicalculate kwenye pesa za madafu hapa unapata takriban milioni 92 za kidole hiki kimoja. Sijui unanielewa hapa au nirudie historia? Yaani ni hivi, hiki kidole kikubwa cha mguuni, wengi mnakiita kidole gumba, kinapatikana ama kinanunuliwa kwa dola takribani dola milioni 42. Ina sound hivyo eh? And dola milioni 42, dola 42,000. Okay, kumlazi hapa naona sije nikakutia kwenye majanga bwana. Ni dola 42,000. Yeah, dola 42,000, 42,000, yeah, ambazo ukizicalculate hapa kwenye pesa za madafu unapata hiyo milioni 92. Sasa yaani ukitoka kwenye hiyo dola 42,000 unapata hiyo milioni 92. Na hii ni taarifa ambayo kiukweli ina usiriasi wake. Hapa inanifanya mpaka najaribu kurudi hapa kwenye taarifa yenyewe namna ambavyo imekaa, ili nisije nikakupitisha sehemu ambapo sina uhakika napo bwana. Sawa, hivi imekaa hivyo, yani kidole kikubwa, kidole gumba hiki kinauzwa dola 40,000 sawa na shilingi milioni 92. Kwa hiyo hapa nafikiri umenielewa. Na kidole kidogo hiki cha mguuni, mfano hiki cha kwanza huku nyuma, hiki kinauzwa dola 20,000 ambayo ni kama milioni 46 hivi. Hapo sasa ndio nimekupa ile kitu hakika, kwa sababu niliona tayari wanangu hapo mmeanza kutoka mapovu sasa kwamba mwanangu kweli milioni 40 iwe dola iwe milioni 92 kweli dola milioni 40. Namaanisha 40,000 wanangu, napata hiyo hapo milioni 92 point something hivyo. Kwa hiyo ni biashara ambayo inalipa of course kwa sasa hivi huko Zimbabwe. Na kama hali kidogo imekukatia hapa TZ ni kuchukua tiketi yako na kwenda huko. Sijajua kwa watu kutoka nje ya Zimbabwe kama tayari wameanza kuruhusiwa kuingia kufanya biashara huko. Nimeona pia watu wanasema serikali iingilie kati ili janga, kwa kweli mambo ni mazito huko Zimbabwe. Kweli jamani, ifike sehemu watu wanauza vilema ni wengi wa kutosha Zimbabwe, yani wa kutosha, wa kutosha. Watu sasa hivi ukifika Zimbabwe unaona watu wengi tu vidole vya mbele hawana, yani hivyo wengi vidole hamna mbele huku. Sasa nimeona watu wengi wanasema serikali iingilie kati kwa sababu hii ni jambo ambalo linapelekea Zimbabwe watu kuwa na vilema. Yaani mtu anaamua kutesa watu kutokana na ukata wa pesa eti kwa ajili ya hizi vidole. Sasa nina taarifa nyingi juu ya hizi vidole zinapelekwa wapi, lakini nitarudi hapa kwa ajili ya kukufahamisha kiundani zinaelekea wapi, kwa sababu taarifa ambayo niko nayo juu ya hizi vidole si ya uhakika sana, na mimi siko hapa kukuulisha matango pori.
Kwa hiyo naifuatilia kiundani ili nijue hizi vidole zinapelekwa wapi, sababu kubwa ni nini, ni imani za kishirikina. Lakini kwa sababu ni huduma ambayo inafanywa na hospitali, pia nimeona kuna matajiri wananunua hizi vidole bwana. Kwa hiyo nataka nijue kwanza zinapelekwa wapi hizi vidole gumba, vidole vidogo, kwa sababu imagine mtu kidole kidogo tu cha mguu hiki kinanunuliwa milioni 46, kinafanyiwa nini hawa wanaouza? Kwa sababu mtu yuko tayari kutoa milioni 92 kwa ajili ya kidole cha mguu kimoja, anafanyia nini? Zimbabwe oye! Mimi naitwa Samba, naitwa Hot Chamber. I'll be back soon pia kukufahamisha juu ya history ya vidole kiundani zaidi.